Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mpendwa mtazamaji, mwanafunzi anayefuatilia tarehe ya bwana mkubwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tulikoma, Mtume amemaliza hijatul widaa, anarudi zake Madina. Mtume aliporudi zake Madina, kuna mambo mengi yalijitokeza, hawadith, matuko. Fi sanati al-ashati allati qablaha, na mwaka wa 10 ambao kwamba ulikuwa kabla yake, kathratu wufudul arab, ilikithiri sana makundi ya Waarabu kuingia ndani ya mji wa Madina. Wadakhala nnasu fi dini llahi afwaja, na wakaingia watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala makundi na makundi. Na tunakumbuka Suratu Nasr ilipoteremka, Mola alimwambia idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Mola alimwambia waraaita nnasa, na utaona watu ama na ukaona watu, yadkhuluna, wakiingia, fi dini llahi afwaja, katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala makundi na makundi. Sasa na maneno ya Mungu ni ukweli, watu walianza kuingia katika dini ya Allah. Famin alwufudi Bani Hanifa, miongoni mwa hayo makundi kuna Banu Hanifa, kabila la Banu Hanifa, jamaatun Musailamatul Kadhab. Hawa walikuwa ni mkusanyiko ama wafasi wa huyu bwana Musailamatul Kadhab ambaye alidai kuwa yeye ni nabii. Waqad aslamu illa Musailamatul Kadhab, na wote walislimu, followers wake wote walislimu isipokuwa yeye hakuslimu. Fa innahu addaa nubuwa, hakika yeye alidai na akajiita kuwa yeye ni nabii. Na hata sura Mtume alipoteremshwa ile inna atainaka alkauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa alabtar, kwa uhodari wake wa lugha pia akawaambia wafuasi wake, pia mimi Mola ameniteremshia. Akamwambia tupe Musailama, wewe umeteremshiwa nini tena? Sema nimepewa inna atainaka albahba fasalli lirabbika watbakh inna shani'aka wamlah. Sasa unaona yeye alifika wakati anaona yeye ni nabii, lakini baadaye watu wake walislimu na wakawa ni wenye kufuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa yeye. Hilo ndo kundi la kwanza. Kadhalika Mtume akafanya kazi ya pili, wadaa Rasulu sallallahu alaihi wasallama wafdu nasara Najran. Mtume akaliwalingania kundi la manaswara wa Najran, alienda kuwaita katika dini ya Kiislamu. Faabau, au walikataa, mbia bana, sisi hatuwezi Mtume mambo hayo. Waqalu, na wakamwambia kwa ufedhuli, wakamjibu kunna muslimina qablakum, sisi tulikuwa Waislamu kabla yenu. Hawa watuambia nini Muhammad? Sisi tulikuwa Waislamu, hizo habari unazozileta wewe sisi tulikutangulia, situambie mambo hayo. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akawaambia, faqala lahum alayhi salatu wassalam, Mtume akawaambia yamnaukum min alislami thalathu, mambo matatu tu yanawazuia kutokamana na Uislamu. Lau mtayakubali mukiepukana nayo tayari nyinyi Waislamu, lakini maadamu muko nayo hayo mambo yanawazuia nyinyi na Uislamu, mko nje kabisa. Mtume akawataja la kwanza, ibadatukum salib, ibada zenu za kusulubu. Uislamu sisi haikubali usulubu na nyinyi mnasulubu, mtasemaje mlikuwa Waislamu? Mkiacha ibada ya kusulubu sawa, mtakuwa Waislamu. Jambo la kwanza. La pili, Mtume akaambia wa aklu lahmi alkhinzir, na kula nyama ya nguruwe. Lau mtaacha, kwa sababu sheria ya Kiislamu nyama ya nguruwe ni haramu na nyinyi mnakula, mtasemaje nyinyi mlikuwa Waislamu? Mkiachana na kula nyama ya nguruwe mtakuwa Waislamu. La tatu, Mtume akamwambia wazamukum anna lillahi waladan, na madai yenu kuwa Mola na mtoto. Haya mambo matatu yanawazuia nyinyi Na Uislamu. Lau mtayaacha mtakuwa Waislamu. Faqalu lahu, hawakutosheka, wakamjibu tena Mtume, ukituambia hayo sasa tumekusikia haya na hili. Faman mithlu Isa, ni nani mfano wa Isa? Khuliqa min ghairi abi, huyu ameumbwa pasi na baba, ana mama peke yake Maryam alayha salam. Haya tutambiaje Muhammad? Na tabia ya Mtume tangu mwanzo tukisoma alikuwa hajibiwi, hajibu. Wakimtukana mwenda azimu, Mungu anamjibia wama sahibukum bimajnun. Akitukanwa mchawi, Mungu anamjibia huyu si mchawi. Akiambiwa njoo abudu ibada zetu tunazoabudu na sisi tunapishana kwenye ibada, Mungu anamjibia mwambie hapana, kul ya ayyuhal kafiruna la abudu ma ta'buduna. Mungu akimjibia. Ilipoteremka tabbat yada Abi Lahab, wakati anamwambia tabbalaka ya Muhammad, Mtume Muhammad hakumjibu, Mungu ndo akamjibia tabbat yada. Yani tabia ya mtume alikuwa hajibu. Na hili walipokuja kwa hii faman mithli Isa, nani mfano wa Isa, ikateremka aya faanzala Allahu fi dhalik, Mungu akateremsha aya inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, hakika mfano wa Isa mbele ya Allah mfano wake kama Adam. Khalaqahu min turab, amemuumba yeye Mola kutokamana mchanga. Mwanzo yeye hana baba wala hana mama, ndo mfano wake. Mtume akawajibu wa abada dhalika radhu i'ta aljizya, baada walipotolewa hoja hii waliridhia kutoa kodi, hawakuslimu, wakaridhia kutoa kodi kwa sababu walikuwa katika ardhi ya Uislamu. Insha Allah tutakomea hapa, alafu tuone kilichofuata baadaye. Usichoke kutufuatilia kujua sira ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.